Iko vizuri.
Kwa vizuri tunzetu.
MD Priska Kishamba, kwanza hongera kwa tukio zima lililofanyika leo hapa. Kwanza sisi tulikuwa tunataka tujue kwamba wazo lilikuwa ni nini na kwa nini kwenye hichi kituo.
Wazo ilikuwa ni kuwatafuta watu ambao kwa muda mrefu ni wapweke, ni watu ambao wanajiona kwamba pengine hawana nafasi kwenye jamii. Kwa hiyo wazo lilianzia hapo, kuwatafuta watu kama hawa, kuweza kuwaonyesha kwamba jamii inawakumbuka na wao ni sehemu ya jamii. Pamoja na matatizo yanayowakabili bado haiwaondoi kuwa binadamu kama walivyo binadamu wengine. Kwa wazo lilikuwa hivyo. Na kwa nini ujasiri hapa Muhimbili? Ni kwa sababu nimefanya hapa zaidi ya mara tatu. Hii ni mara yangu ya 4. Na napendelea kuja hapa kwa sababu kuna watoto ambao kwa asilimia kubwa wanaoishi hapa kwanza ni watoto ambao wanatokea kwenye hali ya mazingira magumu, hata wazazi wao pia. Hapa wanaishi watoto ambao wanaishi, ndio makazi yao. Yaani makazi yao yamehamia hospitali. Umeona? Kwa hiyo mtu kama huyo anaweza kujaribu kuelewa mazingira yake, ni kwa kiasi gani anahitaji watu kuendelea kumtembelea, kumpa faraja, kumwangalia na kumkumbusha kwamba itafika siku, utafika muda utarudi kuendelea na maisha yako ya kawaida. Kwa sababu unapokuwa kwenye mazingira haya, maana yake ni kwamba ni ngumu kutimiza ndoto zako, si ndio? Ya, kwa hiyo ukija hapa na yeye anasema okay, kumbe kuna watu huko nje wanaona kwamba na mimi ni mtu katika watu. Kwa hiyo huwa napenda kuja hapa kwa sababu hizo.
Tukiachana na hii sherehe ambayo imefanyika hapa ya kuwalisha hawa watoto, kuwapa vinywaji, kuna kitu chochote cha ziada ambacho wanaweza kubaki nacho kama kumbukumbu?
Ya, ni kweli. Kwanza niwashukuru wanafamilia wangu Kishamba Media ambao wameungana na mimi, kwa sababu naamini hili halikuwa jambo la Priska, lilikuwa ni jambo la Kishamba Media, kwa sababu wao waliamini tunakwendaje kwenye jamii. Sisi tunatamani kufanya kazi zaidi na jamii inayotuzunguka, kwa sababu hata tulivyoanza jamii ilitupokea vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri Kishamba Media lengo lilikuwa ni kuhakikisha kwamba inaendelea pale ambapo ilianzia kufika kwenye jamii. Kwa hiyo wakaitumia siku yangu ya kuzaliwa kama mtendaji mkuu wa Kishamba Media kuja hapa kuungana na mimi katika kuhakikisha kwamba walau katika maombi yetu kwa Mungu kwamba tusaidie tuendelee kufanya kazi zetu, lakini pia na sisi tuwe ni watu ambao tunaweza tukawakumbuka wenzetu wenye uhitaji zaidi kabla ya hata Mungu kuwafikia, sisi ambao tunaweza kuwafikia tuweze kuwafikia. Kwa hiyo nawashukuru familia yangu ya Kishamba Media, lakini pia nawashukuru wana media wenzangu, bosi wangu Shaffih Dauda ambaye mara nyingi ninapokuwa na jambo langu hasiti kuja popote. Namshukuru kaka yangu Edo Kumwembe pia ni miongoni mwa watu ambao nikiwa na jambo nimemueleza akanielewa, amekuja kushiriki nasi. Niwashukuru wafanyakazi wenzangu ambao walipata nafasi ya kuja hapa, Joyce Shebe, Nura na wale wote, Ali Kashmiri, na kiujumla niseme tunawashukuru sana kwa siku hii.
Unadhani Mungu anakupenda kiasi gani?
Ananipenda sana kwa sababu wapo watu ambao walitamani kuiona siku ya leo ya tarehe 3, sio tu kuwa wazima, kuiona tu, kuonekana wamefika, lakini haikuwa hivyo. Naamini bado Mungu ana kusudi lake dhidi yangu kuendelea kunipa nafasi ya kuishi, kwa natamani kulitimiza lile jukumu ama kusudi ambalo Mungu amelidhamiria kwangu.
Mwaka umeisha, umefikia yale malengo ambayo umeweka, unadhani umefikia?
Binafsi namshukuru Mungu nimefikia asilimia 70 ya malengo yangu so far.
Tutegemee mwendelezo wa hichi kitu tunachokiona hapa kupitia vituo vingine, au mwendelezo ni utakuwa ni hapa hapa?
Nafikiri tutakwenda kudiscuss kama team na tutakubaliana, tutaangalia ni wapi tunaweza tukaenda tukafanya kwa wakati mwingine, na baada ya hapo inaweza kuwa hapa, inaweza kuwa sehemu nyingine. Lengo ni kuwafikia wenye uhitaji, lengo ni kuwapa moyo, lengo ni kuwakumbusha kwamba na wao ni sehemu ya jamii.
Lakini ni mwendelezo wa hili haya matukio.
Kabisa, kabisa, itakuwa hivyo, itakuwa hivyo.
Sisi tukushukuru.
Nakushukuru sana Morris.